You doing, girl?
Yo, that shit is creepy as...
What the fuck?
What happened?
What the fuck is she doing?
From the beginning, we warn you, video hii inatisha. So cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii mapema, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kutupa like yako. Na kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi ya kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa huko California mnamo mwaka 1989. Kamera hii ilifanikiwa kunasa mzimu ambao ulikuwa unajitokeza katika chumba cha kijana mmoja. Na kumbuka katika kipindi hicho cha 1980 kulikuwa hakuna software yoyote ambayo ilikuwa inaweza kuedit video. Observe. CCTV kamera hiyo ambayo ilikuwa imetegwa katika chumba cha kijana huyo ilifanikiwa kunasa kivuli cheusi ambacho kilionekana kinajitokeza katika kona ya kitanda cha kijana huyo. Kijana huyo baada ya kuangalia kwenye CCTV kamera aligundua kwamba kulikuwa kuna kivuli cheusi ambacho kilichojitokeza, na ndipo na yeye alipochukua video hiyo akaamua kuiposti. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba ni kweli kabisa tukio hilo kijana huyo amefanikiwa kunasa mzimu, na kuna wengine wakasema kwamba huenda video hiyo imeeditiwa. Lakini kumbuka katika kipindi hichi cha 1980 kulikuwa hakuna software yoyote ya kuedit video. Sasa imekuwaje? Je, kijana huyo alifanikiwa kunasa mzimu? We leave it to you. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika hospitali moja ya shule. Kijana huyo ilipofika nyakati za usiku alianza kusikia sauti za ajabu zinazotoka ndani ya chumba kimoja, na ndipo kijana huyo alipochukua simu yake akaanza kurekodi tukio hilo. Kitu kijana huyo alichokinasa inatisha. Did you see it? Kijana huyo pindi alipokuwa anasikia sauti zile, alipochukua simu yake akaanza kurekodi tukio hilo. Kijana huyo alifanikiwa kurekodi kiumbe kidogo ambacho kilionekana kinatoka katika chumba hicho, na baada ya muda kiumbe kile kikapotea katika mazingira ya kutatanisha. Je, kwa upande wako unafikiri kijana huyo amefanikiwa kunasa jini ama ni mzimu ama ni nini kinachoendelea hapa? Je, video hiyo imeeditiwa ama imekuwaje? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Unafikiri nini kinachoendelea hapa? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na vijana wawili ambao siku hiyo walikuwa nyumbani kwao, lakini cha ajabu katika makaburi ambayo yalikuwa karibu na nyumbani kwao wakashangaa kumuona mwanamke mmoja ambaye anatembea katika makaburi yale huku akiwa amevaa nguo nyeupe, na ndipo vijana wale wakachukua simu yao wakaanza kurekodi tukio zima. Tazama ilivyokuwa.
I've been recording the whole time. Yo, me and Eon seen this bitch walking through the cemetery.
Blowing it.
Blowing it. Running through the cemetery and landed on a fucking tombstone.
Yeah, she was blowing it. She landed on a tombstone. She was blowing it. Hey, what you doing, girl?
Yo, that shit is creepy as...
What the fuck?
What happened?
What the fuck is she doing?
Why she touching other people's graves?
Yo, she just bust her head on the other grave, though.
Did she?
Shoes, A flower.
What she just grabbed?
She just grabbed a flower. She got on no shoes.
Yo, Boogie, we watching a fucking ghost. Yo, don't say nothing to her. Don't say nothing to her. I'm scared as shit, cause what if she, nigga, she knows where you live, nigga? Across the street from the cemetery, cuz.
I shoot that bitch. I shoot that bitch. Shoot that bitch.
Nigga, this bitch is crazy.
Yo, what the fuck?
Yo, what the fuck?
Yo, I see. Yo, where the blunt at? Pass the blunt. Pass the fucking blunt. I cannot. Nah. She was blowing and you. Did you see how she tripped over that tombstone?
She landed on a tombstone.
On it, on her head. And she planned this. Yo!
There's no way in fuck she planned this, Boogie.
Yo!
She ain't answering nobody. She ain't look at us.
Yo, girl in the hallway!
Yo, girl in the hallway.
You scaring me! You really scaring me! You scaring the shit out of me! Yo! You scaring the shit out of me! Go home! Go home!
Yo, Boogie, she gonna come back and she gonna be sitting right in front of your house, nigga.
Yo, I'ma pop her ass.
And I'm gonna pop that bitch.
I'ma pop her ass.
Yo, she ran through the cemetery and was walking.
Yo, I wish I still had that BB gun.
Yo, you gotta let her go. Maybe she's like hurting or something.
Yo, why was she running that fast though?
But why she just stopped and take someone else?
Why she got on all white?
She took someone else's flower, nigga, from their...
Look, she's swinging it. She's having fun, B. Yeah, I'm about to go karate kick this bitch.
Yo, this is the creepiest shit that I've ever seen in my life, cuz.
She real? No. My nigga, yo, bitches had a picnic in there the other day.
Fuck a picnic, nigga. She has on all white and she's running and jumping on people's tombstones.
She's on the tombstone.
Yo, you a crazy bitch.
Oh, you the crazy bitch.
Nigga, she's jumping on people's tombstones.
What? And she, oh my God.
Whoa, she's spinning this shit? Nah.
Video hiyo ilimuonesha binti yule alienda katika kaburi moja na kisha akachukua maua ambayo yalikuwa yameota karibu na kaburi lile, na ndipo katika hali ya ajabu binti yule alipoondoka akapotelea katika mazingira ya kutatanisha.
World star.
World star. Where'd she go?
World star.
Where'd she go?
She disappeared.
She ain't disappeared.
She disappeared.
She ain't.
She disappeared.
Hold on.
Nah.
Hold on. She went behind the tombstone. She went behind that tombstone right there, that big one.
Yo.
Yo, Mo. Yo, Mo, she's gone, Mo.
Oh.
Yo, Mo, she's gone.
Yo, she's gone. Pass the blunt.
Nah, fuck all up. But we gotta find her.
No, I don't want to find her.
I'm holding this fucking camera like this. Take that. I'm holding this camera until she come out from behind that fucking tombstone.
Yo, she's not coming back.
Nigga, she's gone. Where the fuck did she go? We watched her walk behind the tombstone and she's gone. Wait, where you go, bitch?
Bitch! Where you go, bitch? Yo! Listen.
Boogie, where the fuck did she go? She went behind that tombstone right there. I'm got the camera on the tombstone because I see when she went.
That one? No, that's a tree.
No, nigga, she went behind the fucking tombstone. That one. God damn it, I can't even point out which one, nigga. I'm gonna try to point out. It's that one. If you can see where my finger's at, she went behind that tombstone right there, right in front of my finger.
Yo, I'm moving. Yo, we moving.
Nigga, she went behind the tombstone and she's gone, nigga.
Kama ulivyojiona mwenyewe, binti yule alipoenda katika makaburi yale, na ndipo binti yule akachukua ua moja ambalo lilikuwa limeota pembezoni mwa kaburi lile, na ndipo baada ya muda binti yule alipoondoka akaenda kupotelea katika makaburi ambayo yalikuwa mbele zaidi. Vijana wale walistuka sana baada ya kumuona binti yule kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Walibaki wakijiuliza maswali mengi, je, binti yule ameondoka ametokea wapi? Maana hakuonekana tena baada ya kupita katika kaburi moja ambalo lilikuwa lina jiwe kubwa. Video hiyo vijana wale waliamua kuiposti, na baada ya kupostiwa watu wengi walisema kwamba hii ni moja kati ya video ambayo ilifanikiwa kumnasa mzimu live bila chenga, na kuna wengine wakasema kwamba huenda video hiyo ni binti tu ambaye alikuwa ameenda kuchukua ua moja ambalo lilikuwa limeota katika kaburi la ndugu yake, huenda kuna kitu alikuwa anataka kulifanyia. Na kuna wengine wakasema kwamba sio kweli, hii ni video ambayo ilifanikiwa kumnasa jini live bila chenga. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea hapa? Je, vijana hao walifanikiwa kunasa jini ama ni mzimu? Bana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia halafu.
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inayojulikana kwa jina la Ben V2. Kijana huyo siku hiyo alikuwa anajirekodi kama ilivyo kawaida yake ili aweze kuposti katika YouTube channel yake, lakini katika hali ya ajabu kamera yake ikafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Observe.
Put your effort into not only the illustrations that you've done, but also showing them that you care about your artwork. Some of the materials that you'll need to create a cover sheet are, of course, you'll need some scissors, you'll need some tape. I like to use the thick masking tape. You'll need some double-sided tape to put your image onto a mat board. You'll need, of course, your image and mat board, and a large piece of paper. Once you have your image mounted to the mat board, take your large piece of paper and place it over the image itself. You'll want to cut the paper so that it's slightly longer than the mat board your artwork is mounted to.
Did you see it? Kijana huyo ambaye ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Ben V2, kijana huyo katika channel yake yeye hahusiki na masuala ya kuwinda mizimu wala chochote. Kijana huyo yeye huwa anaposti matukio tu ya kawaida, maana video zake zote zinaonesha ni video ambazo huwa anajirekodi kwa ajili ya mafamilia ama video za kuelezea kitu fulani, lakini sio kwa ajili ya mizimu. Sasa katika hali ya kushangaza, ghafla kwenye kamera yake akafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Kijana huyo aliogopa sana, na alipokwenda kuangalia cha ajabu hakuweza kuona kitu chochote. Alistuka sana baada ya kuona mlango ule umejifungua na kisha ukajifunga tena. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba nani aliyefungua mlango ule na kisha akaufunga tena? Ebana, sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako. Kwa leo nafikiri tuishe hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama una enjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.